Unachotakiwa kufanya, muunganishe yule kijana, hapo ndipo utapata nafasi ya kuonana na dada yako, na ukizembea utampoteza kabisa.
Kaka yangu, wewe ni mwanga wa safari yangu. Kaka yangu, ulipo.
Janeti, sidhani kama hilo jambo lipo sahihi. Mwambie ninahitaji kuonana naye na sio kwa ubaya.
Nitajaribu japokuwa sina uhakika na matokeo.
Ah, jitahidi na chochote kitu hapa kitakusaidia mbele ya. Okay, tuongea.
Janet. Hivi wewe kutaka niwe kaka wa aina gani kwako wewe? Mbona sana kupenda kujiingiza kwenye matatizo?
Lakini Kamlisho, mbona hakuna kitu kibaya tulichokuwa tunakiongea hapo?
Kaa kimya wewe. Nisikilize. Yaani tena nikikukuta unaendelea na ujinga wako, sawa? Yaani siku ukipata tatizo usinishirikishe hata kidogo. Jinga sana wewe. Kwanza nenda nyumbani bana.
Kijana, ulisema utanipeleka kwenye kijiji anachoishi kaka yako, na mbona umenileta makaburini?
Hiki ndo kijiji anachoishi kaka yangu kwa sasa, na hii hapa ndo nyumba yake.
Sasa nimekuelewa, na kwa sasa huwezi kunisimulia chochote, utanisimulia wakati mwingine. Sasa tunaweza kwenda ufukweni, naamini huko utakuwa sawa, mdogo wangu. Pole sana.
Kaka yangu, wewe ulikuwa nguzo katika maisha yangu. Uliponya machungu, ukavuka na mimi dhoruba na mawingu. Nilipolegea, wewe ndo ulinipa nguvu za kusimama. Moyo ukachoka, lakini hukuwahi.
Ah, niliona meseji yako.
Moji, mimi nimeamua kuachana na hii kazi ya mtandao.
Una maana gani?
Kiukweli sihitaji tena kuendelea na hii issue yenu.
Ali, unajisahau. Kumbuka ulisaini mkataba na ni ngumu kuachana na hii biashara.
Voxy, natamani kujua stori ya maisha yako uliopitia wewe pamoja na kaka yako, lakini sidhani kama unaweza kunisimulia kwa sasa. Inakubidi uwe sawa na utengeneze maisha yako kiujumla. Nitakuwa mtu mwema kwako wewe pamoja na familia yako, na nitakutafutia kazi kwenye kampuni ya mtandao.
Kampuni ya mtandao?
Ndiyo, na pindi maisha yako yatakapobadilika, hapo ndipo utakapoweza kunisimulia stori ya maisha yako.
Nahitaji unieleweshe hapo kuhusu kazi ya mtandao. Hii inakuwaje?
Usijali, tutaongea wakati mwingine.
Ehe. Tena imekuwa vizuri tumekutana, maana nilikuwa nakuja magetoni kwako.
Magetoni kwangu? Unakuja kufanya nini na wewe ni mwanamume mwenzangu?
Wewe kuwa na dharau.
Hapana, sio dharau, nimeuliza tu, maana dunia imebadilika sana.
Wewe na Mgema mmefanya kazi na dogo Vokisi sawa, mmefanya siku 2 kazi, halafu leo kafata hela alafu mnampa buku kweli?
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Gizu, yaani kuwa na mwili mkubwa lakini akili kimbaumbao kweli. Yaani wewe huoni hata huruma hata kidogo. Dogo kafiwa na kakake pale nyumbani, yaani baada ya kufa kakake tu ndo kabeba jukumu zito la kuongoza familia. Alafu ukimwangalia dogo mwenyewe ni umri mdogo kweli.
Punguza maneno, nenda kwenye pointi.
Ah, kutaka mimi niende kwenye point sasa. Sasa kweli. Ya wewe kuleta dharau wewe. Nyinyi kujifanya wahuni eh? Kuiona hii hela sasa. Ukijumulisha na ile buku mliompa inafika 8,500. Kwenye 15,000 itakuwa bado 6,500. Sawa, kunisikiliza lakini na siku tukikutana hiyo hela naitaka.
Hii haijaisha mpaka iishe.
Relax, usiogope, sijaja kwa ubaya.
Kwa nini umemchagua kijana yule na si mtu mwingine?
Kwa sababu ni mchapakazi sana na tunaamini anaweza kutufanyia kazi yetu vizuri.
Siwezi kumuunganisha na mtandao, maana namuonea huruma sana.
Huruma yako itakuponza. Na hapa nilipo nimetoka Kenya, nimekuletea taarifa kuwa dadako yupo mkoa huu huu uliopo wewe.
Kuwa serious madam. Unaweza kunikutanisha naye tafadhali?
Hapana, hauwezi kukutana naye, huwezi kumwona wala yeye pia hawezi kukuona. Mpaka pale utakapokamilisha vigezo. Unachotakiwa kufanya, muunganishe yule kijana, hapo ndipo utapata nafasi ya kuonana na dada yako, na ukizembea utampoteza kabisa.
Hii pesa ya nini?
Jana bana nilikutana na Gizu bana, nikamwelekeza kuhusu pesa yako. Afa akaleta kiburi, nikaichukua kwa nguvu sasa.
Sio mbaya, lakini hii pesa baki nayo, itakusaidia, maana mimi naelekea kupata kazi, na muda huu kuna mtu naenda kuonana naye kwa ajili ya hayo mambo ya kazi.
Kazi? Kazi gani kwani?
Nitakwambia,